Leo nataka nizungumze madhara kwa Mkristo kusikiliza nyimbo za kidunia, kwa lugha nyingine nyimbo za secular, na kutizama video za utupu kibibilia. Hili limekuwa ni tatizo kubwa sana, hasa kwa kizazi cha leo. Kizazi cha leo kinampoteza Mungu kwa mambo madogo madogo. Ikumbukwe kibibilia, Mungu keti katikati ya sifa. Kwa hiyo uimbaji ni ibada. Hakuna ibada pasipo uimbaji. Ibada za aina yoyote ile, iwe ni ibada ya kipepo au ibada ya kiungu, ibada inakamilishwa na sifa. Pasipo uimbaji ibada haiwezi kukamilika. Zaburi ya 68 na mstari wa 4, Mungu anatuasa kwamba tumwimbie yeye na tulisifu jina lake. Ikumbukwe tuna nyimbo za aina tatu. Nyimbo za kwanza ni nyimbo za kidini, nyimbo za pili ni nyimbo za kijamii, nyimbo za tatu ni nyimbo za kidunia au nyimbo za secular. Huwezi kuepuka kusikia nyimbo za secular au nyimbo za kidunia, lakini unaweza kuepuka kusikiliza nyimbo za secular au nyimbo za kidunia. Mtu uliyemwamini Kristo ni kosa kusikiliza nyimbo ambazo hazimpi Mungu utukufu. Mtu uliokoka ni kosa kusikiliza nyimbo ambazo zinakuhamasisha kutenda dhambi. Mtu uliokoka ni kosa kusikiliza nyimbo ambazo mwisho wake zinakupeleka kwenye kuanguka. Shetani naye anaandaa watu wake akiongeza na kuchochea vipawa ndani yao. Wanatengeneza nyimbo ambayo ukisikia sauti unasema hakika huyu mtu kaimba kwa viwango vikubwa. Ni kweli, lakini kile alichokiimba kinakuletea matatizo makubwa wewe. Kile alichokiimba kinakupotosha na kukuangusha dhambini. Kile alichokiimba kinakuchochea kumwacha Kristo na kuanza kukiri udhaifu maishani mwako. Biblia inatuambia kwamba tunakula matunda ya vinywa vyetu. Kinywa chako kinatamka nini? Unasikiliza nyimbo ambayo inakupelekea utamke vitu ambavyo vinagharimu maisha yako. Unaimba nyimbo eti kwamba mimi sitaoa, mimi sitaolewa. Unaimba nyimbo ya kwamba siku hizi hatuangalii mtu katika namna ya utukufu wa Mungu, tunamwangalia mtu katika namna ya kupendezwa kwa macho. Inakusaidia nini? Mhubiri 5 mstari wa 2, usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako. Leo watu tumeokoka, lakini tunaweka nyimbo ambazo zinazungumza vitu ambavyo si utukufu mbele za Mungu. Wakati mwingine mpaka watoto wetu wamekuwa wameiga tabia hiyo. Eti mtu umeokoka ndani ya nyumba yako unaweka nyimbo ambayo haimpi Mungu utukufu. Hii ni hali ambayo inasababisha kumzuia Roho Mtakatifu kutenda kazi. Unasema wakati mwingine, mbona Roho Mtakatifu siku hizi anishukii? Kuna mambo madogo madogo hujatengeneza, kuna vitu vidogo vidogo vinamzuia Roho wa Mungu kushuka ndani yako. Simu yako imejaa nyimbo za kidunia, nyumbani kwako nyimbo zimejaa ambazo hazimpi Mungu utukufu. Nyimbo zinazompa Mungu utukufu ni chache kabisa. Tena wakati mwingine unaweka mpaka wageni waonekane. Haina maana kwamba ukisikiliza nyimbo za kidini ndio umeokoka au ndio unamjua sana Mungu. Hapana, lakini nyimbo za kidini zinakukaribisha uwe karibu na Mungu, zinakufariji, zinakutia moyo, zinakusogeza karibu na Mungu. Unajikuta unapata nguvu mpya, unajikuta unaanza kumuona Mungu katika namna tofauti. Lakini nyimbo ya kidunia inakupa starehe kwa wakati huo, lakini inakupeleka kuanguka. Mithali 23 mstari wa 12, elekeza moyo wako kusikiliza mafundisho, tega masikio yako kusikia maneno ya maarifa. Usitege masikio yako kusikiliza maneno ambayo hampi Mungu utukufu. Biblia inasema kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu, hapendi sifa zake apewe mtu mwingine. Hivyo jitahidi sana kutenga na kusikiliza vitu ambavyo vinaweza vikakusogeza katika imani. Maanake imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Unasikiliza nini wewe? Unasema umeokoka, unasema unamjua Mungu, lakini kuna vitu vinafanya Mungu asionekane kwako. Mhubiri 7 mstari wa 5, heri kusikia raumu la wenye hekima kuliko mtu kusikia wimbo wa wapumbavu. Sio kila nyimbo zinafaa kusikia mtu aliyeokoka. Sio kila nyimbo zinafaa kusikiliza mtu ambaye unamwamini Kristo. Sio kila nyimbo kusevu kwako kuwa ni sehemu ya mwito wa simu. Nyimbo zingine zinakufanya umkosee Mungu, zinakufanya uwe mbali na Mungu, kwa sababu Mungu kabla hajakushukia anataka kwanza utengeneze mambo madogo madogo. Nyimbo ni roho, nyimbo ni spiriti. Ile roho huaga inaingia ndani ya mtu kulingana na vile anavyoikiri. Unakiri nini? Unaongea nini? Kuna wakati mwingine unaweza kusema mimi ninaimba tu, lakini unakiri kila kitu, kwa sababu ukiri mtu kwa neno au kwa kinywa chake mwenyewe. Unaweza kusema mbona mimi nikisoma neno halikai ndani yangu? Mbona nikisoma Biblia nasikia usingizi?
Mbona wakati mwingine nikitaka kuomba naona uzito? Biblia inasema katika kitabu cha Marko 4 kuanzia mstari wa 15, wanazungumziwa watu ambao neno upandwa ndani yao, lakini wakiisha kusikia mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Shetani analiondoaje neno? Analiondoa kwa mfumo ambao wewe anakufanya ukiri udhaifu, ya kwamba huku neno la Mungu limekwambia wewe ni mbarikiwa, lakini neno la shetani linakwambia kwamba wewe ni mtu wa kutangatanga. Unajikuta unaanza kuimba nyimbo ambayo inakupelekea utamke vitu ambavyo vinakufanya uwe kwenye hali hiyo. Wakati mwingine simu yako imekufanya uwe mbali na Mungu. Ndani ya simu yako umeweka picha za ajabu ajabu. Ndani ya simu yako umeweka nyimbo za ajabu ajabu. Ndani ya simu yako umeweka picha za utupu. Wakati mwingine unaomba, lakini kwenye simu yako kuna picha za utupu. Wakati mwingine unatoka unaombewa, lakini baada ya muda unaenda kutizama picha za utupu. Vinakufanya vikufungie, unajikuta uko mbali na Mungu. Unajikuta kwamba unaombewa lakini ufanyikiwe. Ni kwa sababu umejiweka mbali na Mungu mwenyewe. Achana na mambo ya kijinga, unajikwamishia mwenyewe muujiza wako kwa kumzuia Roho Mtakatifu. Ni mimi tena mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa, ambaye nilikuwa pamoja na wewe katika mahubiri haya. Huenda ukatamani nikutumie mahubiri mengine kila anapotoka. Unaweza ukawasiliana nami kwa namba zinazoonekana kwenye skrini yako.